Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mwanamfalme wa Saudi Arabia awasili hapa Uingereza kwa ziara ya siku 3 huku vita vya Yemen vikigubika ziara hii. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani amewasili nchini Ethiopia huku swala la usalama likiwa juu katika ajenda, waziri huyo akiwasili mjini Addis Ababa.
Amina, Amina, la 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 la.
Tutatazama jinsi kikundi cha wasanii kinavyojaribu kuunganisha taifa lililogawanyika kidini katika Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Na michezoni, ukatili wa hali ya juu. Mwanariadha wa Afrika Kusini ashambuliwa na majambazi na kukatwa miguu kwa msumeno.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman ameanza ziara ya siku 3 hapa Uingereza. Amekula chakula cha mchana na Malkia Elizabeth wa Uingereza na kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa hapa Uingereza Theresa May kuhusu biashara na usalama, hapo akiwasili katika ofisi ya Theresa May. Lakini wanaharakati wamekuwa wakiandaa maandamano kubainisha malalamiko juu ya ukiukaji wa haki za binadamu nchini Saudi Arabia na pia kuhusika kwake katika vita nchini Yemen. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، واستجابة للدعوة المقدمة من حكومة المملكة المتحدة بريطانيا العظمى وإيرلندا الشمالية.
Aliwasili Uingereza jana usiku. Televisheni ya Saudi Arabia ilionyesha mwanamfalme Mohammed bin Salman akipokelewa na waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Uingereza Boris Johnson.
وكان في استقبال ولي العهد لدى وصوله العاصمة.
Amechagua London kuwa ndio pahala pa kwanza kuanza ziara yake katika nchi za magharibi tangu kurithi ufalme. Ziara yake imepigwa debe sana kuwajulisha watu wa London, lakini pia waandamanaji wanaopinga vita wanasema mwanamfalme huyu ana damu mikononi mwake kutokana na mashambulizi ya anga yanayoongozwa na Saudi Arabia nchini Yemen. Wanaitaka Uingereza kuacha kuiuzia silaha Saudi Arabia. Kandarasi za ulinzi na usalama ndio biashara kuu ya nchi hiyo na Uingereza. Zina thamani ya mabilioni ya pauni na kuajiri maelfu ya Waingereza. Lakini katika nchi jirani ya Yemen, mashambulizi ya anga yanayoongozwa na Saudi Arabia dhidi ya Wahouthi wanaoungwa mkono na Iran yanalaumiwa kusababisha kuongezeka kwa maafa dhidi ya raia. Katika bunge la Uingereza, suala kuhusu kama Saudi Arabia ni mshirika wa kufaa licha ya rekodi yake mbaya haki za binadamu nchini kwao.
Wakati akifanya mauzo yake ya silaha zake, je, anaweza kumwambia mwanamfalme asitishe ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu nchini Saudi Arabia?
Ushirikiano tulionao na Saudi Arabia ni wa kihistoria, ni muhimu sana. Nitamwelezea mwanamfalme wasiwasi kuhusu haki za binadamu.
Nchini Saudi Arabia, mwanamfalme amekuwa akifanya mageuzi ya haraka. Ameondoa marufuku ya wanawake kuendesha gari ifikapo mwezi wa Juni. Sinema na maeneo mengine ya kufurahisha umma yameanzishwa tena na jiji jipya kubwa la starehe linajengwa. Pia anaendeleza uchumi, nchi isiwe inategemea mafuta tu. Lakini mwanamfalme Mohammed sio mwanademokrasia. Aliwafunga Wasaudi zaidi ya 200 katika hoteli hii mwaka uliopita kwa kuwashtumu kuwa ni mafisadi. Wakosoaji wake wanasema watu wengi wamekuwa wakinyongwa tangu yeye aingie madarakani. Njia anazotumia zinawatia wasiwasi baadhi ya wawekezaji. Mwanamfalme Mohammed ni mtu mwenye haraka sana. Wakati alipokuwa na malkia wakati wa chakula cha mchana, ujumbe wake ulikuwa Saudi Arabia mpya iko wazi na tayari kwa biashara. Lakini uhusiano huu daima utakuwa na utata. Suluma Kasim, BBC.
Maelezo zaidi kuhusiana na ziara ya mwanamfalme Salman unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Ziara ya mwanamfalme huyo hapa Uingereza. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Baraza la Muungano wa Ulaya Donald Tusk amesema kile ambacho Uingereza inaweza kukifikia siku za usoni katika mahusiano yake na muungano huo ni mkataba wa makubaliano ya soko huru. Akiwasilisha Rasimu ya sera za muungano wa Ulaya Luxembourg imeonyesha kuwa hakuna utaratibu wa mtu kuchagua anachotaka, lakini muungano huo utazingatia kuondolewa kodi kwa bidhaa. Hata hivyo, Bwana Tusk hakutoa ahadi sawa na hiyo kwa huduma nyingine. Likizo zote za kikosi cha polisi nchini Sri Lanka zimefutwa kutokana na kuendelea kwa ghasia dhidi ya Waislamu walio wachache nchini humo. Mitandao ya kijamii kama vile Facebook yote imefungwa kuepusha kile serikali imetaja kama matamshi ya chuki na uchochezi. Polisi katika mji wa Kandy wametumia gesi za kutoa machozi kuwatawanya wafuasi wa madhehebu ya Buddha wanaoshambulia misikiti na biashara za Waislamu. Raia wa Sierra Leone leo wamepiga kura kumchagua rais mpya na wabunge. Rais Ernest Bai Koroma anang'atuka mamlakani baada ya kuhudumu mihula miwili ya miaka 5 kila mmoja. Anayedhaniwa kuwa mrithi wake Samura Kamara anapambana na wagombea wengine 15, wengi wao wakiahidi kukabiliana na ufisadi uliokithiri pamoja na umasikini. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson amewasili mjini Addis Ababa, Ethiopia leo kuanza ziara yake rasmi barani Afrika. Ziara ya Tillerson barani Afrika inalenga kuzungumzia jinsi ya kupambana na ugaidi, masuala ya demokrasia, utawala, biashara pamoja na uwekezaji. Ametangaza dola milioni 533 za misaada ya kibinadamu barani humo. Ziara ya Tillerson Afrika inatokea kwa wakati mmoja na ile ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ambaye amepanga kutembelea Angola, Namibia, Mozambique, Zimbabwe, Ethiopia na Ethiopia vile vile. Emmanuel Igunza yuko mjini Addis Ababa na ametutumia taarifa hii.
Katika mkondo wake wa kwanza, Tillerson atakutana na viongozi wa nchi hii ya Ethiopia, ikiwemo ni waziri mkuu pamoja na waziri wa masuala ya nchi za kigeni wa taifa hili. Anawasili katika taifa hili wakati taifa linakabiliwa na masaibu mengi, mzozo wa kisiasa ambao umefuatia miaka mitatu ya maandamano ya kuipinga serikali. Vile vile waziri mkuu ametangaza kujiuzulu na kuna mchakato wa nani atakayechukua hatamu za uongozi. Tayari maafisa wa Marekani wamesema kwamba masuala haya mawili yataweza kujadiliwa katika mikutano ya faragani ambayo wataweza kuandaa. Kumbuka vile vile taifa hili linakabiliwa na baa la njaa katika maeneo tofauti, na Tillerson hapo jana alitangaza kwamba Marekani imeweza kutoa kitita cha zaidi ya milioni 500 ili kusaidia mataifa kadhaa katika eneo hili la upembe wa Afrika na katika Afrika Mashariki katika kusaidia hali kununua chakula na maji ambayo inahitajika kwa wengi. Baadaye ataweza kuzungumza na viongozi wa Muungano wa Afrika AU kujadili masuala ya mizozo kama vile katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan Kusini na vile vile Somalia. Na ni masuala ambayo amesema kwamba mataifa ya Afrika yanapaswa kujizatiti kuweza kuyatatua wenyewe. Baadaye ziara yake itampeleka nchini Kenya, Djibouti, Chad na Nigeria, mataifa ambayo Marekani inaona ni muhimu katika masuala ya amani, hasa katika vita dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu.
Emmanuel Igunza huyo akituarifu kutoka Addis Ababa, Ethiopia. Na sasa twende Dar es Salaam tuungane na Dr. Adel Kinyondo, mchambuzi wa masuala ya uchumi kutoka taasisi ya Repoa Tanzania. Karibu sana. Ni mara chache sana kuona vigogo wa dunia wakipishana barani Afrika. Wanatafuta nini?
Usisahau pia kwamba hata na rais wa Ufaransa Macron sio muda mrefu uliopita alikuwepo Afrika. Cha msingi ni wanachokitafuta ni kile kile ambacho walikipanga kukitafuta wakati wa mkutano wa Berlin mwaka 1884, kutafuta malighafi, kutafuta masoko, kutafuta vitega uchumi katika nchi za Afrika. Kwa hiyo ni watu ambao wanakuja kwa malengo ya kuja kuangalia namna ambavyo wanaweza kujitajirisha na kuziwezesha nchi zao kuweza kuchota kutoka katika mataifa ya Afrika.
Naam, kuna swala la China ambalo tunaona China imejikita barani Afrika. Mataifa haya yanaona kama vile yamechelewa kuja hivi sasa, na sasa unaona kama vile China imewapiku.
Actually, China ni kama imewashtua kidogo kwa sababu baada ya ule mkutano wa Berlin kilichotokea kulikuwa na vita baridi ambavyo baadhi ya nchi za Afrika ziliandamana na ujamaa, zingine na ubepari. Baada ya anguko la ule ukuta wa Berlin na baadaye Gorbachev kuimaliza USSR, nchi za magharibi zikapata nguvu zaidi, kwa hiyo zikawa na access kubwa zaidi katika nchi za Afrika. Lakini katikati ya miaka ya 90 wakati wamejisahau na kuona kwamba kila kitu anacho, Mchina akaingia Afrika.
Labda tu nikupe tu takwimu moja. Mwaka 95 China ilikuwa inafanya biashara ambayo ilikuwa na thamani ya bilioni 4 dola za Kimarekani na Afrika. Baada ya miaka 10, 2005, hiyo thamani ikapanda mpaka dola bilioni 40. By miaka 2015 ikapanda mpaka 85. Leo tunazungumzia thamani ya zaidi ya bilioni 200, yani biashara baina ya China na Afrika. Ni vigumu sana kupita nchi yoyote katika Afrika ambako hautakuta jengo lililojengwa na Mchina, iwe ni uwanja wa taifa, iwe ni reli, iwe ni jengo la bunge.
Naam.
Na hii inawashtua sana nchi za magharibi kwa sababu wanaona China sasa ina take over Afrika.
Bwana Adel, swali moja ambalo nimeuliza hata watazamaji wetu, rafiki gani wa kumwamini sasa, Marekani, Urusi, China?
Nataka nikuhakikishie Bwana Kikeke kwamba sio China, sio Marekani, sio Urusi. Nchi zote hizi ambazo zinakuja Afrika zinakuja kwa sababu zina interest zao. Wachina wanaweza na sisi tunaweza tukawaita comrades, lakini wanakuja kama nchi nyingine yoyote ile kutoka nchi za magharibi, kuja kwa sababu wanatafuta malighafi, kuja kwa sababu wanatafuta masoko, kuja kwa sababu wanatafuta vitega uchumi.
Lakini na sisi tunaweza tukapata chochote kutoka kwao, sio?
Kwa hiyo tutakuwa tunajidanganya kabisa tukidhania kwamba ni marafiki.
Tunaweza kupata chochote kutoka kwao kutumia na sisi mwanya huu.
Naam. Kupata chochote inakuwa ni ngumu. Mwalimu Nyerere kuna kipindi aliwahi kusema globalization ni sawasawa na kumchukua yeye Mwalimu Nyerere na kumweka kwenye ulingo na Mike Tyson afu ukategemea Nyerere ashinde.
Asante sana.
Wenzetu tayari wako mbele, kwa hiyo ni ngumu sana kushindana nao. Tunachoweza kukifanya ni kujaribu kuongeza intra-Africa trade, yani sisi wenyewe tuweze kufanya biashara baina yetu wenyewe kabla ya kufanya na wenzetu.
Naam. Adel, nashukuru sana. Muda umetupa mkono, najua tungeweza kuzungumza mengi zaidi na kwa kina. Asante sana. Huyo ni Adel akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, anatoka Ripoa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ametetea uhusiano wa serikali yake na Saudi Arabia katika mwanzo wa ziara ya mwanamfalme wa Saudi Mohammed bin Salman hapa Uingereza. Bi May amesema uhusiano huu ni wa kihistoria na muhimu kwa ushirikiano wa usalama baina ya nchi hizi mbili na watu wa Uingereza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson leo hii ameanza ziara rasmi barani Afrika. Ziara ya Tillerson barani Afrika inalenga kuzungumzia jinsi ya kupambana na ugaidi, masuala ya demokrasia, utawala, biashara na uwekezaji. Ametangaza dola milioni 533 za misaada ya kibinadamu barani Afrika. Na bendi ya wasichana pekee inayojulikana kama Yenya au maarufu kama Spice Girls wa Ethiopia imekuwa ikifanya ziara nchini humo mwaka mmoja baada ya kupoteza ufadhili kutoka katika shirika la maendeleo la Uingereza. Wamepata umaarufu kwa kutumia nyimbo zao ili kushinikiza majadiliano kuhusu masuala kama vile unyanyasaji wa kijinsia na ukeketaji ambao umekithiri nchini Ethiopia. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza amekutana nao na kutuandalia taarifa hii.
Wanajulikana kama Spice Girls kutoka Ethiopia, bendi ya kwanza ya wanawake pekee ambayo inatumia muziki na uigizaji kuangazia masuala ya ukeketaji, haki za mtoto wa kike na unyanyasaji wa kijinsia. Tangu kubuniwa kwao mwaka 2012, Yenya ambayo ina maana ya yetu katika lugha ya Amharic imeweza kuwavutia vijana kwa wazee kote nchini na kuibuka mashuhuri hapa. Lakini mwaka mmoja uliopita walipata kikwazo kikubwa baada ya idara ya Uingereza ya maendeleo ya kimataifa DFID kusitisha ufadhili wake wa kundi hilo. Hii ilifuatia ripoti kadhaa katika vyombo vya habari vya Uingereza. Na kwa mara ya kwanza kabisa wanabendi wa Yenya wameambia BBC kuhusu utata huo, fedheha waliopitia na jinsi walivyojiinua tena.
ምክንያቱም የእኛ ስትሰራ research ተደርጎ ነው።
Watu wanatufahamu sisi tu watano, lakini kuna timu kubwa nyuma yetu ambao kila siku wanatembea kilomita nyingi katika maeneo ambayo hata hayana usafiri.
የምር ከኛ አምስታችን ነን እንጂ face ሆነን የምንታየው፣ ከኛ በኋላ በጣም ብዙ ሰዎች አሉ። በጣም በቃ መኪና የሌለበት፣ በእግር ረጅም መንገድ የሚካሄድበት ቦታ እየሄዱ እየሰሩ ያሉ ሰዎች አሉ።
Je, wanaelewa kweli kinachoendelea? Nilidhani walikuwa wakitazama tu muziki, lakini hii ni zaidi ya muziki.
ብዙ የሚያግዙን ሰዎች አሉ ከኋላችን። እና የምር መጥተው ይሄንን ቢያዩት ኢትዮጵያ ውስጥ ያለውን እየሆነ ያለውን።
Tunajiangalia kama sauti ya wasichana hao. Nimevunjika moyo sana.
Katikati ya mzozo huo ni ufadhili wa DFID wa zaidi ya dola milioni 11 kati ya mwaka 2012 na 2018 kwa kundi hilo la Yegna. Lakini baadhi ya watu nchini Uingereza walidai kuwa fedha za walipa kodi zilikuwa zinatumiwa vibaya kupitia kundi hilo. Baada ya uchunguzi wa serikali ya Uingereza, fedha hizo zilisimamishwa. Lakini wasichana hawa sasa wameinuka tena na hata kuandaa tamasha la muziki katika vijiji vya Ethiopia.
As a group ያው ትንሽ ጥያቄዎች ወደኛ መምጣታቸው አያስደስተኝም ነበር።
Hii inaonyesha umuhimu wa kundi kama Yegna na watu wangapi wamefikishwa ujumbe pamoja na mabadiliko yaliyoletwa.
ማለት እኛ መድረስ የምንችለው የራሱ የሆነ አካል እያለ አምስታችን ጋር መምጣቱ ትንሽ አላሰኘኝም።
Jambo kama hili sio la kuvunja moyo. Pengine ilinivunja moyo kwa 10% pekee, kwa sababu 90% iliyobaki ilinifanya nianze kufikiri kwamba nimeleta mabadiliko na hakuna chochote kitakachoweza kunizuia.
ነገር ግን አለመደሰቴ በጣም አስቆኛል። 90% ለመስራት energize አላደረገኝም።
Na wanajua kwamba wana kazi kubwa, hasa ulimwengu kwa sasa ukizingatia kampeni kama ile ya Me Too. Ni ujumbe ambao Yegna wanaamini una umuhimu kwa Ethiopia. Kwa wengine, Yegna ni baadhi tu ya wasanii mashuhuri wanaoibuka hapa Ethiopia, lakini kundi hili linajiona kama kielelezo katika nchi ambayo bado wasichana wanakabiliwa na matatizo ya kijamii na kiuchumi. Ni jukumu wanasema ni kubwa zaidi kuliko muziki. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa, Ethiopia.
Naam, tukisalia katika suala la muziki na sanaa katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, kundi la National Ballet linalenga kuiunganisha nchi kwa kufanya maonyesho ya urithi wa utamaduni wake. Kundi hilo la wacheza dansi na wanamuziki wataalam linakutana mara mbili kwa wiki katikati mwa mji mkuu wa Bangui kwa matumaini kuwa sanaa yake yenye utajiri mkubwa na utamaduni unaweza kusaidia kuliunganisha taifa hilo ambalo limegawanyika kwa misingi ya kidini kwa miongo kadhaa. Beryl Wambani anatuarifu zaidi.
Mrindimo wa muziki umetanda, inatumika ili kutuliza mawazo na kuondoa kumbukumbu za vita vya wenyewe kwa wenyewe na uharibifu, angalau kwa muda. Kuna makabila zaidi ya 80 katika Jamhuri ya Afrika ya Kati na kundi hili la wanamuziki linalenga kuleta umoja katika taifa.
Hili ni kundi la wasanii ambao wanalenga kuleta pamoja makundi ya kikabila nchini CAR kupitia densi zinazotoka katika mikoa 16. Tumefanya kazi na makundi mbalimbali vijijini ili kujua jinsi Wabaya hucheza ngoma, jinsi Wakaba hupiga densi na hao wengine wote.
Hili ni swala ngumu katika nchi iliyokumbwa na vurugu kwa misingi ya kidini, na kundi hilo linakiri kuwa halijaweza kuwavutia wasanii kutoka eneo la kaskazini ambapo idadi kubwa ya wakazi ni Waislamu. Taasisi nyingi za kitamaduni ziliharibiwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2013 na 14, na sasa mkurugenzi anataka kuendeleza moyo wa kundi hilo lililoundwa muda mfupi baada ya kupata uhuru.
Les autorités de l'époque, par la volonté politique, ont vu la nécessité de mettre en place cette compagnie artistique pour d'abord préserver, conserver et ensuite valoriser le patrimoine immatériel centrafricain.
Wakati huo mamlaka waliona haja ya kuanzisha kundi hili la kucheza ngoma ili kulinda, kuhifadhi na kukuza urithi wa nchi, lakini imekumbwa na matatizo ya kifedha na ukosefu wa msaada.
Et ces derniers temps-ci, la compagnie artistique rencontre.
Ijapokuwa wana changamoto hizi, wasanii hawa husafiri hadi nje ya nchi mara kwa mara ili kufanya maonyesho ya densi na muziki kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati. Wakati hali ya usalama itaimarika, wataweza kufanya maonyesho katika mikoa tofauti nchini humo. Beryl Wambani, BBC.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea muda mfupi ujao, tutakuwa na Dayo Yusuf akituletea habari za michezo. Mimi ni Salim Kikeke, tuonane baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, lakini sasa tuende kwake Dayo Yusuf akiwa na habari za michezo. Dayo, karibu.
Asante sana Salim. Naam. Kwa habari za tanzia kidogo, mwanariadha wa Afrika Kusini Mhlengi Gwala amepangiwa kufanyiwa upasuaji baada ya shambulio la kikatili dhidi yake. Inasemekana Mhlengi alishambuliwa na kundi la vijana waliomkata miguu yake kwa kutumia msumeno. Mwanariadha wenzake Sandile Shange ameambia BBC kwamba kijana huyo wa miaka 26 yuko hospitalini na kwamba maisha yake hayamo hatarini sasa. Shambulio hilo lilifanyika majira ya alfajiri mjini Durban alipokuwa akifanya mazoezi ya baiskeli. Washambuliaji waliomkamata Walimkamata na kumkata miguu, lakini msumeno wasemekana kwamba ulikwama kidogo na ndipo akapata fursa ya kutoroka. Mkuu wa polisi Nqobile Gwala ameambia BBC kwamba wanachukulia shambulio hilo kama jaribio la mauaji na wameanzisha uchunguzi. Wydad Casablanca wameshika kampeni kali kutetea ubingwa wao wa klabu bingwa Afrika. Wanakabiliana na Williamsville kutoka Ivory Coast nyumbani. Kocha wa Wydad anasisitiza kwamba yeye ana imani ya kutosha wataweza kuhifadhi ubingwa huo mwaka huu. Tayari chini ya dakika 3 tu kuanza mechi wamepigwa moja, lakini wakaweza kusawazisha katika dakika ya 6. Mechi inaendelea kwa sasa. Hata hivyo basi, Wydad watakuwa na kazi ngumu kuvunja ukuta wa mabingwa wa zamani TP Mazembe ambao pia wanalenga kikombe hicho kukitwaa tena. Tayari wamewacharaza Songo ya Msumbiji 4-0. Kwa hiyo bila shaka ni ishara tosha kwamba Wydad hapa watakuwa na kazi ngumu. Gor Mahia waliwakaribisha Esperance ya Tunisia na wakaonyesha kupimana nguvu sawa baada ya kushindwa kufungana hata bao moja. Wahabeshi St Georges na Kampala City pia wameshindwa kubainisha nani mwenye nguvu baada ya kumaliza dakika 90 bila hata bao moja kati yao. Kuna mtanange mkali wa klabu bingwa Ulaya pia, Spurs wanakutana na Wataliano Juventus kutafuta nafasi katika 16 wa mwisho. Timu hizo mbili zinaingia awamu ya pili wakiwa sawa kwa 2-2. Mkenya Victor Wanyama anaonekana kubeba jukumu kubwa la Tottenham. Hii inakuja wakati kulikuwa na minong'ono juu ya hatima yake katika klabu hiyo. Inasemekana Wanyama anafanya mashauriano ya mkataba mpya na Spurs, huku duru zikielezea kwamba Manchester United na Liverpool wote wanamnyatia. Katika mechi nyingine, Manchester City wanakutana na Basel usiku huu. Nyota wa City Yaya Toure anaamini kwamba watafika kwa urahisi kabisa fainali. Mchezaji huyo wa Ivory Coast hakucheza mechi yao ya kwanza walipowashinda 4-0, na inaonekana kidogo wanakwaruzana na meneja Pep Guardiola, na msimu huu tangu kuanza amecheza mechi chache sana. Na kundi la wapiganaji wa Kiislamu nchini Somalia Al-Shabaab limetishia kuwachukulia hatua kali wale wote watakaoshiriki mchezo wa kandanda katika mji mkuu Mogadishu. Duru zinasema kwamba hakuna mchezo wowote wa soka utachezwa katika wilaya tatu inayoaminiwa kumilikiwa na wafuasi au kudhibitiwa na wafuasi hao wa Al-Shabaab, hasa nyakati za jioni. Mchezo huo huwa unapendwa sana na watu wengi, sio nchini Somalia lakini kila mahali. Kwa bahati mbaya ni hayo tu. Salim, turudi kwako.
Asante sana Dayo Yusuf na habari hizo za michezo na matokeo ya mechi za klabu bingwa Ulaya utazipata katika tovuti yetu bbcswahili.com, hali kadhalika pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tuangalie ujumbe wako sasa. Nilikuuliza nani rafiki wa Afrika, Urusi au Marekani, ambao mawaziri wake wa mambo ya nje wamepiga ziara barani Afrika. Asante sana Amani, nimepata ujumbe wako unasema kwamba China ndio rafiki wa kweli, kwani wanatusaidia kwa mambo mengi kuliko hata Marekani. Asante sana na Alan Makli, asante sana kwa ujumbe wako unasema Marekani ndio rafiki wa kweli Afrika. Marekani akijenga kitu Afrika huwa ni madhubuti na sio kama China. Na Sadik Adriando vile vile unasema hakuna rafiki wa kweli kwa Mwafrika, wote wanataka kuchuma tu, wao ndio wanakuja na misaada na mikopo yenye masharti magumu ili wao wanufaike. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na mjadala huu tunaweza kuendeleza kupitia Facebook, hali kadhalika pia kupitia Twitter. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira hii ya Dunia. Tutarejea tena kesho hewani muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, kwa niaba ya Dayo, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.